Tunashukuru kwa mapokezi hospitali hii ya wilaya Madaba. Tunatambua kazi zenu ni ngumu, lakini tunajua mnajitahidi kuzifanya ziwe vizuri zaidi. Tunajua kazi zenu zinahitaji sana wito, sio kama kazi hii, hii ni wito kwa kweli. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwatembeleni na timu hii yote ya mkoa wa Ruvuma, kwa maana ya waheshimiwa madiwani pamoja na wataalamu, ili kuweza kuona kwa pamoja nini tuweze kukifanya. Tunajua wenzetu kupitia mwenyekiti wa halmashauri ya Madaba na mkurugenzi na timu yake wameweza kufanya haya yalipofikia kupitia nguvu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye anayetuwezesha zaidi kupata fedha na kujenga majengo haya. Kwa hiyo kwa kweli tunampongeza sana na tunamshukuru sana. Lakini sisi wajibu wetu ni kutunza majengo. Hilo ndio kubwa zaidi, kutunza majengo na kutunza mali zote zilizoko ndani ya hospitali hii. Lakini kama nilivyosema mwanzo, kazi yenu ni wito, ni kuwasaidia sana wananchi wetu. Hawa wananchi ndio wanaotufanya sisi tuweze kufanya kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nikupongeze makamu mwenyekiti na diwani wa hapa, mwenyekiti wa halmashauri kwa kazi kubwa mnayoifanya, na mimi naungana na wajumbe wote walioongea huku nyuma kwamba kazi kwa kweli kwa macho inaonekana. Lakini swala la watumishi kama nilivyosema, serikali itaendelea kuangalia jinsi ya kuweza kuongeza watumishi. Lakini swala langu la mwisho, mmejipangaje sasa pale umeme unapokata, kwa maana jenereta la dharura?
Daktari Chacha Wambura, mganga mfawizi hospitali ya wilaya Madaba. Tulipatiwa jenereta na ofisi ya mkurugenzi, kwa kuwa ni jenereta ambalo lilikuwa limekaa lina muda mrefu kidogo, tukawa tumewaandikia wenzetu TEMESA na TEMESA wameshafika kuweza kulikagua, kuangalia ni namna gani linaweza likafanyiwa service na likaweza kuunganishwa katika majengo. Lakini sambamba na hilo, tayari tumeshaoda jenereta kutoka MSD. Karibuni tunaweza tukapokea. Ndio miongoni mwa vile vifaa ambavyo tumesema vinaendelea kuja kukamilisha ile milioni, kukamilisha bilioni 1 na milioni 200. Hospitali ya wilaya Madaba ilianza rasmi kutoa huduma kwa wananchi kwa kutumia vifaa tiba vilivyoazimwa kutoka vituo vya kutolea huduma ndani ya halmashauri pamoja na vifaa vilivyoletwa na serikali kuu kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wa dharura. Aidha, hospitali ya wilaya imepokea vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 743 kutoka Bohari Kuu ya Dawa Kanda ya Iringa, ikiwa ni pamoja na vifaa tiba ambavyo ni vitanda 50 na magodoro yake kutoka benki ya NMB. Hali ya utoaji wa huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti ALAT Mkoa, hadi sasa huduma zitolewazo hospitali ya wilaya baada ya mapokezi hayo ya vifaa tiba ni pamoja na huduma ya wagonjwa wa nje, huduma ya kliniki ya baba, mama na mtoto, huduma ya maabara, huduma ya wagonjwa wa dharura na ajali, huduma ya wagonjwa wa ndani, huduma ya ustawi wa jamii na lishe, huduma ya uzazi njia ya kawaida pamoja na upasuaji, huduma ya upasuaji mdogo, huduma ya kinywa na meno pamoja na huduma ya kuhifadhi maiti. Ambapo tangu kuanza kutolewa kwa huduma hizo tajwa, hospitali ya wilaya imehudumia jumla ya wateja 2390. Mheshimiwa Mwenyekiti ALAT Mkoa, utoaji wa huduma katika hospitali ya wilaya ya Madaba unakumbana na changamoto zifuatazo: Kutokukamilika kwa barabara ya mkato ili kumwezesha mgonjwa kutumia gharama ndogo ya usafiri kufika hospitali kwa ajili ya huduma, hivyo kupelekea wagonjwa wengi kuendelea kupata huduma katika vituo vilivyo karibu na makazi yao. Namba 2, upungufu wa watumishi, kwani kwa sasa kuna watumishi 27 kati ya watumishi 200 wanaohitajika.